Tulisema usiwe lazy. Wakati uko kwako kuna kazi kidogo kidogo unaweza fanya, sio kila saa kuita fundi. Na sio kama wale wanaume saa ingine ama wanawake unakaa tu kwa kiti una watch TV the whole day. Wakati mwingine hata wewe fanya kazi kama hao mafundi, kwa sababu wamefanya kazi miaka mingi kwa hiyo compound na hata unajua vile hiyo kazi inafanya. Kwa mfano sasa, kama hii nyumba kupaka rangi, nimepaka rangi kwa siku mbili na nimemalizia. Sasa hapa ningekuwa pesa ngapi kama ningeita fundi? Na pia nimefanya exercise na pia nimefanya kazi kwangu. Hata wewe ukiwa compound yako, hata kama ni compound ya umerent, wakati mwingine fanya kazi kidogo kidogo kwa hiyo compound, hata kwako nyumbani ndani. Usingoje tu ati ni mzee ama ni mama atakuja afanye. Hata wewe msaidiane. Sasa leo nilikuwa nimekuja kukuambia kwamba hii kazi hauhitaji kuwa na mambo mingi. Ni kuchukua tu brush ndio hii na rangi ndio hii, eh? Alafu unapaka tu, unapaka tu, eh? Unaanza kwa kona, eh? Unaanza kwa kona, unapaka, unapaka, unaangalia, unapaka mzuri, alafu hiyo kazi inaisha. Usiwe tu namna hiyo, eh? Hiyo sio kila saa kazi kadogo unaita fundi, kazi kadogo unaita fundi, unaita fundi nini? Eh? Usiwe lazy. Na nimeenda.